Dr. Sabilanga Kaganda ni mtaalamu wa afya jamii kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS, ambaye ameiambia ITV katika shughuli ya kung'ara watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi yaliyoandaliwa na shirika la Kanisa Katoliki la kupambana na ukimwi PASADA kuwa tafiti zinaonyesha bado idadi ya Watanzania walio wengi hawajawa tayari kupima afya zao, hatua inayosababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi kuongezeka.
Kweli tuna changamoto bado, watu hawajawa tayari kwenda kupima afya zao, lakini tumepiga hatua kubwa, wengi wanajitambua. Sisi tunachozungumza sasa hivi ni kuendelea kuhamasisha. Kwa mfano kama sasa hivi tunazungumzia tunataka tumalize ukimwi inapofika mwaka 2030. Na malengo yetu, yani tunatamani kwa Tanzania na ulimwengu wote kwamba itakapofika mwaka 2030 hatuna maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Mkurugenzi wa taasisi ya PASADA amesema maambukizi ya virusi hivyo katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani yanaongezeka na kuwa kuna haja ya kuongeza nguvu ya kutoa elimu ili kudhibiti hali hiyo.
Changamoto kubwa ni kupata vijana wa kutosha kuweza kupata huduma za HIV, kwa sababu wengi hawana muda wa kutosha kuweza kuja katika vituo vyetu vya kliniki, na pia labda kuna unyanyapaa kwa wao kuogopa kuja katika vituo vyetu kwa sababu labda mazingira ya watoa huduma hayaruhusu wao kuweza kujisikia huru kuchanganyika na wengine katika kupata huduma zao.
Baadhi ya watoto walioshiriki katika hafla hiyo, licha ya kupongeza uwepo wa hafla hiyo, wametoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kuwanyanyapaa waathirika wa virusi vya ukimwi na badala yake washirikiane nao na kuwafariji.
Kwa mashirika mengine yaige mfano wa PASADA na UNICEF, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya hata vijana sasa wawe huru katika kufanya mambo yao, wawe huru katika kuelezea hali zao, kutokana na kuona kwamba mimi ninaposema hali yangu au ninapokuwa najitangaza, yupo mtu ambaye ananisaidia. Yupo.
Vile tuko watoto wengi ambao watoto wanaishi katika mazingira magumu. Tunafurahi UNICEF imetufanyia sherehe kama hii. Ukiachana na watoto wanaoishi mazingira magumu, kuna watoto yatima, watoto kwenye makundi mbalimbali.
Mtazamaji, ni sehemu ya watoto hawa wanaoishi katika mazingira magumu wakisherehekea siku yao hii iliyoandaliwa na taasisi ya kiserikali wakishirikiana na UNICEF katika parokia ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kutoka katika eneo hili la parokia ya Temeke, Dar es Salaam, Jacqueline Silemo, ITV.